Sio kazi, ila kuna vitu vya muhimu vya kuzingatia. Utafungua programu yako ya kama ni GSM au Miracle au zingine ambazo zinajulikana. Baada ya kufungua, tunataka tutengeneze scatter file au firmware kwa ajili ya simu ya MTK. Sawa. Kwa utachokifanya hapa, utakuja kwenye MTK, alafu utakuja bonyeza sehemu inaitwa read, kwamba unataka ku read file. Utakuja sehemu pameandikwa read, utachukua simu yako utaizima, alafu kuna kidoti hapa chini hapa imeandikwa save as scatter file, utakiwekea tiki huku hivi kwenye boot selection huko utaweka automatic, kwa sababu MTK automatic huwa zinakuwa zinajisogeza zenyewe. Utabonyeza start button, alafu utahakikisha simu imezima, alafu utaichomeka. Yep, ita connect, itaanza kuread, watakupa faili la simu ili hapa. Sasa wakishakupa ile faili la simu, kuna vitu nitakuwa uzingatie. User data utatoa tiki, kwa sababu ukiweka user data faili la simu litakuwa kubwa kupita kiasi. User data inakuwa ni zile application ambayo tayari wewe ushatumia, kwamba zile cache zake ndo zinakuwa user data. Kwa hiyo utatoa hii user data tiki, hii haina muhimu, ila vitu vya muhimu vinakuwa ni system, circle, logo, boot na zingine preloader kama hizi ndo zinakuwa kidogo zina umuhimu. Pia unaweza kuongezea kama kuna faili unataka uzifanye ziwepo kama hizi NVRAM, Protect 1, Protect 2 na kadhalika. Yaani faili lolote unalotaka wewe labda ulisave pembeni. Kama ni FRP unalitaka utaweka tiki, kama ulitaka utatoa tiki. NV data utaweka tiki, vyovyote vile unavyotaka, yaani faili kutokana na mahitaji yako. Maana sometimes unaweza ukaletewa labda simu ya mtu, labda umeletewa simu moja na shida labda ya inahitaji NV data, sawa, ili uweze kurepair. Kwa hiyo ina maana utakopi NV kutoka kwenye simu hii kuipeleka kwenye simu nyingine, au labda unataka LK bin utakopi kutoka kwenye simu hii kwenda kwenye nyingine, sawa. Kwa hiyo inategemea na labda umepata kazi, labda simu ni inafanana model, alafu zote moja unaye nzima moja mbovu. Kwa hiyo utaweza ukakopi kama hivi alafu uka save, alafu baadaye ukaja ukagonga kupitia hii hii. Basi baada ya kuselect hivyo utabonyeza okay, sawa? Utabonyeza okay. Cha kuzingatia tu ni kitu kimoja, user data wakati unafanya backup ya firmware au ku create scatter file, hakikisha user data unatoa tick, kwa sababu user data inafanya faili la simu liwe kubwa zaidi kupita kiasi. Watakupeleka sehemu ya kusave hilo faili na hapo utachagua sehemu ya kuweza kusave hilo faili lako. Kwa mfano mimi nitachagua desktop. Okay. Kwa hiyo nikishabonyeza desktop okay, faili litaanza kuread ambalo ni hili huku. Properties, faili langu ile hapa linaendelea kuread mdogo mdogo. Likimaliza basi, ikimaliza hapa itaandika done. Kwa hiyo unaweza ukishamaliza kuliread hilo faili, ina maana utalipa jina. Jina utalipa jina gani? Jina litakuwa jina la hiyo simu. Kwa mfano mimi naichomoa hapa, kisha kuonyesha jinsi gani unaweza kudelete. Utakuja utaread info hapa ili uweze kuipa jina hiyo faili kwamba hii simu ni aina gani. Utachomeka simu, watakupa information zote. Kwa mfano, yep, Tecno L8 Plus firmware ID hii hapo. Kwa hiyo kama Firmware ID hizi zinakuwa za muhimu sana kwa sababu baadhi ya simu haziingiliani, unaweza ukaweka version hii ikagoma. Kwa hiyo hii version inakuwa muhimu sana kwamba unaweza ukajua kwamba ili faili langu version yake ni aina gani. Na hii inakuwa muhimu kidogo. Yep. Kwa hiyo hapa L8 plus L8 plus H hiyo hiyo na kadhalika. Pia hii version waweza kuitumia kutafutia faili mtandaoni. Kwa mfano unaweza ukaread information simu yako. Baada ya kupata hii firmware ID utabonyeza control na C itacopy. Sawa, control na C itacopy, alafu utakuja then sorry, simu yangu ninaitumia ndo nimeizima. Kwa utaitumia hiyo firmware ID kama kusearchia faili. Yep.